Ni wanawake wangapi waliotoboa masikio yao zaidi ya mara tatu ambao wako kwenye ndoa na wako na ndoa ya amani? Ni wanawake wangapi ambao unawafahamu au wewe mwenyewe ambaye anavaa vikuku miguuni na ni mwanamke wa Kiafrika ambaye yuko na ndoa na ndoa yake iko na amani? Ni wanawake wangapi waliojichora tattoo kwenye miili yao alafu wako na ndoa na ndoa yao iko na amani? Ni wanawake wangapi wanaovaa mavazi ambayo ni ya aibu alafu wako kwenye ndoa na ndoa yao ina amani? Ni wanawake wangapi ambao unawafahamu wewe mwenyewe au ni wewe mwenyewe ambao wameweka kucha za bandia mikono yote miwili alafu wako na ndoa yenye amani? Ukiona kwamba wengi au ni wewe mwenyewe huna ndoa au ndoa yako haina amani, kuna vingine unaweza kutafuta mchawi ni nani, kumbe ni wewe mwenyewe. Hivi vitu huwa vinamwakilisha shetani. Hivi vitu huwa vinamwakilisha adui aliye ndani yako. Sisemi kwamba wanawake wasipendeze, lakini ninachomaanisha kuna ule urembo uliopitiliza ambao huwa unawakilisha nguvu ya shetani inayofanya kazi ndani yako. Kuna baadhi ya mambo unaweza kaona kwamba ni mambo ya kawaida, lakini yanamwakilisha adui. Wanawake wanaovaa pete zaidi ya moja, mapete ya urembo na nini, niambie ni nani yuko na ndoa na ndoa yake iko na amani? Wanawake ambao unakuta mara nyingi ameweka aina za hovyo hovyo za misuko ya nywele ambayo hata ukiangalia mwenyewe unasema si huu msuko sijui unamaanisha nini. Au anaweka nywele za rangi tofauti kabisa na rangi za kibinadamu. Niambie kama yuko na ndoa. Kuna vitu vingine unaweza kaona kama ni urembo, unaweza kaona kama vya kupendeza, vya kufaa, lakini ni alama za adui na zinamwakilisha shetani aliye ndani yako. Na mara nyingi watu wa namna hii, ni wewe unayenisikiliza au ni mtu unayemfahamu, huwa hawanaga ndoa, na kama akiwa na ndoa haiwezi kuwa na amani. Na mara nyingi wanakuwa ni watu wa kuachika, na mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wamebebeshwa mimba na kuzalia nyumbani. Ni wanawake ambao adui ameshachafua maisha yao. Unaweza ukasadiki na ukaungana na mimi ikiwa umejaribu kufikiria, na kama ni wewe unahitaji msaada wa kiroho, huwezi kutoboa hapo kama hujafanyiwa mabadiliko ya kiroho. Huwezi kutoboa hapo, huwezi, nakwambia ukweli, kwa sababu unachokifanya sio wewe, ni ile roho iliyo ndani yako inamwakilisha adui. Ile roho iliyo ndani yako inamwakilisha adui. Mwanamke anatoboa ulimi wa Kiafrika, mwanamke anatoboa pua mara kadhaa, anatoboa kidevu. Kama uko na ndoa, niambie kama iko na amani. Niambie kama iko na amani. Na wengi wengi hakuna ndoa kwa sababu huyo shetani huwa anazuia kabisa watu wasio na ndoa. Kwa hiyo anawamiliki katika ulimwengu wa roho. Anawamiliki katika ulimwengu wa roho. Anazuia kabisa. Mimi nimekuwa kwenye huduma nikihudumia watu wengi, nina uzoefu ninachokisema, lakini pia niko na macho ya rohoni, najua shetani huwa anatumia alama ipi na huwa anatumia vitu gani kuwakilisha watu ambao anawatumikisha. Na kuna watu ambao wako special ndio wanawataka watu wa namna hiyo. Na watu hao mara nyingi huwa wanawataka watu wao kwa starehe tu. Huwa wanawataka watu wao kwa starehe tu, wala sio kwa malengo mema na wao. Kati ya vitu nilivyokuambia na vingine ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba hii alama sio ya kawaida, ni alama ambazo shetani anazitumia kwa wanawake anaowamiliki, kwa wanawake anaowatumikisha. Mwanamke unaweka kucha kiasi cha kwamba hata kufua nguo haijulikani utafuaje. Unategemea kuwa mke wa mtu. Inaweza ikawa ni chungu, lakini ni dawa. Unaweza usielewe, lakini imekufunga hiyo. Mungu akusaidie, hiyo pepo ikuachie kwa jina la Yesu. Utoke hapo na umrudie Mungu. Mungu akubadilishe. Wanaume wanahitaji mwanamke mwenye heshima, mwenye maadili, ili aweze kutengeneza naye familia. Ukiona mwanaume anataka mwanamke wa hivyo, maana yake ye mwenyewe ni wa hovyo, ye mwenyewe ni wa huko. Mwanaume yeyote mwenye nia ya kindoa Hatangulizi misisimuko ya mionekano, huwa anatanguliza maono, kwamba baada ya miaka 4, 5, 10, 12 huyu mama anayemuona hivi atakuwaje. Ukiona mwanaume anatanguliza misisimuko ya kuonekana kwa wakati huu, huyo anahitaji msaada wa kiroho. Mwanaume yote anatanguliza miaka kadhaa mbele. Yaani anakuoa sasa, lakini anakuangalia ukiingia ndani utakuwaje, baada ya miaka kadhaa itakuwaje. Mungu akusaidie. Ninajua huna ndoa na unatamani kuingia kwenye ndoa. Mwingine umezalishwa, mwingine ndio ndoto za majini mahaba zinakusumbua, uko kwenye aibu kubwa, unatamani utoke hapo. Umekuwa na mahusiano zaidi ya 10, umekuwa na mzigo mzito, aibu imekujaa, mwili wako umejaa dhambi na tamaa, unatamani utoke hapo. Yesu ndo anaweza kukutoa kwa maombi. Ninakuombea ewe pepo uliyekaa ndani ya mtu huyu, kuanzia wakati huu toka, achia fahamu zake. Najua umemdanganya kwa muda mrefu na kumtumikisha. Nafungua fahamu zako, funguliwa kwa jina la Yesu. Toka we pepo kwa jina la Yesu. Toka we roho ya uharibifu, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na hiyo madhabahu, naenda kinyume na hiyo roho ya uharibifu iliyokaa ndani yako, vazi la aibu lililokaa ndani yako. Toeka, toeka kwa jina la Yesu. Toeka roho ya uharibifu, toeka mawazo mabaya kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu. Funguliwa mahali ulipo, funguliwa. Roho ya aibu ikuachie, laana ikuachie, mikosi ikuachie, mapepo, majini, mizimu ikuachie kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia. Unatamani uendelee kupata msaada zaidi wa kimaombi na kiroho, nimekuwekea namba WhatsApp kwenye skrini yako, unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja private kwa namba hiyo. Nitoe tahadhari, sina grupu lolote ninalolihudumia zaidi ya grupu la kanisani pekee, na ukija mimi sihudumii kwa njia ya group, nahudumia kwa njia ya private. Message yako nikichelewa kuijibu, tafadhali vumilia, kwa sababu ninahudumia watu wengi. Zaidi ya watu 5,000 wanatuma message. Zaidi ya watu 5,000 wanahitaji kupata huduma kwa wakati mmoja. Kuna wakati nashindwa kufikia kila mmoja, lakini ninaahidi nitakuhudumia. Mungu akubariki. YouTube channel nimekuwekea maombi mengi pale, nenda pale. Kuna maombi mengi kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Fuatilia pale, chukua maombi yanayokufaa, yatakufungua, haijalishi ni lini. Mungu akubariki na akutendee mema. Amen.